Karibu kwenye People's News Kenya, mtazamaji wa hiki kituo. Kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii niweze kukupasha habari vile ambavyo zimeweza kutufikia. Wajinga waliweza kuisha Kenya na wajinga sasa hivi walikuwa miaka iliyopita ndio watu walikuwa wanazaliwa wanaambiwa mtoto ununuliwa sokoni ama hospitalini. Lakini sasa hivi mtoto akizaliwa, hata mtoto wa miaka 3 ni vigumu kumdanganya umwambia kwamba mtoto ununuliwa sokoni ama hospitalini. Sasa hivi wanakuambia mtoto anatoka kwa tumbo ama mtoto uzaliwa, na wakiona mama mjamzito wanasema yule mtoto wa kwa tumbo. Hao ni watoto wa karne ya sasa hivi. Ule ujinga tulikuwa nao tukizaliwa 1990s sio ujinga ambao uko na watoto ambao wanazaliwa karne hii tulio nayo sasa. Ndindi Nyoro ameweza kutuona ama kuona Wakenya kama wale watoto walikuwa wanazaliwa 1990s ama 1980s, ambayo akili ikuwa imechangamka sana kuweza kuona maneno na kuelewa. Ukiangalia sasa hivi mahali tupo, chama cha Ndindi Nyoro alichokizindua wiki iliyopita kinaitwa People's Party of Kenya, ni chama kiko katika mrengo wa serikali. Ni kwa nini nasema hiki chama kiko katika mrengo wa serikali? Tafadhali weza kunilaikia hii video, weza kunisubscribe hii video, weza kucomment, share, follow na cha muhimu sana like and subscribe, na Mungu ataweza kukubariki kwa kusupport kazi yetu. Ni kwa nini nasema hiki chama cha Ndindi Nyoro kiko katika mrengo wa serikali? Kimani Ichung'w'a is a supporter, a big supporter of the government. Hakuna mtu ajui Kimani Ichung'w'a hii Kenya mzima. Bloggers and the supporters of the government are now defending the party of Ndindi Nyoro. Hao bloggers ni wa Rais William Ruto. Hawa supporters ni wa Rais William Ruto. Lakini kwa nini wanasupport chama cha Ndindi Nyoro? Na Ndindi Nyoro anasema 2027 ataweza kusimama rais. Kwani wamewacha kumpigia siasa na kusupport President William Ruto, wote wakaenda kumsupport Ndindi Nyoro? Peoples are now not stupid. Hata mwenye alizaliwa 1990s alikuwa na ule ujinga kwa akili ulitoka. Sasa hivi sisi wote ni werevu, hakuna mjinga. That unaona hata kuna vita mingi sababu kila mtu ni mwerevu. So kukuja kuleta chama utuambie kichama ni cha opposition na kinampiga William Samoei Ruto, we have ever seen like this again. 2022 hata mwenye kuwa na uwerevu hata mmoja, tuliona Western kuliweza kusimamishwa mtu anaitwa Wajackoyah. Tuliona huyu mwingine alikuwa anaitwa Pastor Mwaure, pia aliweza kusimama president. These were all project. Their aim was not to become the president of Kenya. The same same with Ndindi Nyoro. His aim is not becoming the president of Kenya in 2027. It is just to defend the mountain. Aim ya Ndindi Nyoro si kukuwa rais wa Kenya in 2027, anajua hawezi kukua. Labda kama angeingia opposition enye kuna kina Rigathi Gachagua, kina Sifuna na wengine waweze kumchagua yeye kama flag bearer wa opposition, nao anaweza shida, lakini si eti asimame yeye binafsi mlimani aseme ataweza kushinda kura za Kenya. Hii ni yeye mwenyewe anajua ni kujidanganya na ni kugawa kura za mlima. Kimani Ichung'w'a ameweza kusimama akiwa Murang'a akasema hivi, nyinyi Murang'a, siku ya leo in mountain tuliweza kupeana president in Kiambu miaka 15, ni 15 ama ni 10 hivyo, hiyo ni maneno yake. Tumeweza kupeana president miaka 10 upande wa Nyeri. Sasa hivi ni wakati wa Kiharu ama wakati wa Murang'a kukuwa na rais mwenye ataongoza nchi ya Kenya 2027. Hayo ni maneno ya Kimani Ichung'w'a ambaye ni majority leader wa parliament na ambaye ni amechaguliwa na William Ruto ambaye ni president wa sasa na atasimama 2027. Ameweza kumwambia Ndindi Nyoro hivyo na watu wa Kiharu. Akauliza, nyinyi, kwani will you not support kijana yetu ambaye ni Ndindi Nyoro pia yeye akuwe president 2027? So niulize pia wewe kwa darubini yako, ukiangalia chama cha Ndindi Nyoro, is he not a mole? Ukiangalia akaunti mingi za Facebook, Twitter ama X, the government peoples who are supporting the government wana congratulate Ndindi Nyoro. Why are they not congratulating Rigathi Gachagua? Why are they not congratulating Sifuna? Ni kwa nini they are not congratulating Kalonzo Musyoka and the others? Kwani Ndindi Nyoro ni special sana? Common sense surrounds always surround to the common sense. Common sense stays with the people who have common sense. Kuna mtu atasimama aseme he is not a mole, acha pia yeye akuwe president, sababu mwenye anasema hivyo, that is a president, that is a governmental supporter. We know that. Kabla tuendelee sana, hebu tumsikie Kimani Ichung'w'a na anaongea na lugha ya Kikuyu. So vile nimeweza kueleza vile ambavyo Kimani Ichung'w'a ameweza kuongea, ameongea kwa lugha ya Kikuyu akiwa Kiharu huko Mlimani. Hivyo ndivyo nimeweza kuelezea na hivi sasa ndivyo anaenda kuongea. Hebu tumsikize na nikukumbushe tena, weza kulike video hii video tuko sasa, utaweza kupromote hii kazi tunayofanya, weza kusubscribe wakati tunaweka habari zetu ukaweze kuwa unazipata. Pia weza kushare, kunifollow kama uko Facebook ama uko TikTok.
Kana mũtirĩ na ciana ingĩathana mwĩnao? No ithuĩ Kiambu rĩ, tuonete thirikari mĩaka 15 ya njo, tũrarĩ na mĩaka 10 ya Uhu. Murang'a mũrĩ muona? Nĩ mũrona ta mũkamĩona? Eh? Nĩ mũrona ta mũkamĩona? No mwende mwana wanyu ũciarĩtwo gũkũ Murang'a atuĩke president wa Kenya, kana tiguo? Na nĩkĩo niĩ ndĩrauga ona our brothers ta Ndindi nĩ matige kũhũrwo, kana tiguo? Na matige gũcambio, kana tiguo andũ aitũ? Ciama nĩ ngari, kĩama nĩ ngari. Ngari ĩrĩa ĩkũrutaga Kangari ĩgagũtwara Nairobi, ũrĩhaga tigiti, wakinya Nairobi ũkauma, nĩ ĩtuĩkaga yaku.
The same same nimesema wapumbavu and the foolish people, hiyo karne ama hizo karne zilipita. The same same Kimani Ichung'w'a, majority of parliament ama majority leader wa bunge la kitaifa, akiwa katika parliament ameweza kuwakemea the other opposition, akina Rigathi Gachagua na wengine, akawaambia achaneni na chama cha Ndindi Nyoro, ni kipya. Achaneni na chama cha Ndindi Nyoro kiweze kupata umaarufu. Hata yeye ni chama chake kipya, ataweza kuchaguliwa 2027. Haya ni maneno ya Kimani Ichung'w'a akiwa katika bunge la kitaifa, na ukimwangalia akiongea, facial expression itakuonyesha na itaweza kukueleza mambo mengi vile anamaanisha. So that way nasema sasa hivi kila mtu ni mwerevu, na niweze kuuliza hivi mtazamaji, kulingana na wewe na ukiangalia na darubini yako, Ndindi Nyoro ataweza kufaulu kugawanya mlima 2027, ama unaweza kumadvise aweze kujiunga na opposition waweze kukua kitu kimoja, of which I know it is impossible, sababu wakati alikuwa anamtimua Rigathi Gachagua hakuweza kuonekana katika bunge la kitaifa. Wakati financial bill ilikuwa inapitishwa ya 2024 na 2026 hakuweza kuonekana katika bunge la kitaifa. So na kutoonekana katika bunge la kitaifa inaonyesha nini? You are supporting the motion. That way nasema wajinga waliisha Kenya.
Mtazamaji na msikizaji wa hii video, kuweza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video, then hebu tumsikie Kimani Ichung'w'a as he is defending Ndindi Nyoro in the parliament.
That he is interrupting the newest party leader in the country. And he must respect party leaders. He might be his party leader. And he should allow the Honorable Ndindi Nyoro, the party leader of his party, I don't remember the name, to finish his very good contribution. He had a very good contribution. And we must protect the rights of the Honorable Ndindi Nyoro to speak in this house. I know he is being stopped from speaking elsewhere, but in this house, we must protect him. He must speak.
Honorable Speaker, Speaker,
Honorable Ndindi, proceed.
Tena nitawaacha na swali kuu katika hii kanda yetu, msikizaji ama mtazamaji wa People News Kenya. Is Ndindi Nyoro a mole according to you? Ndindi Nyoro ni msaliti kwa mlima? Weka maoni yako katika comment section hapa chini, sababu Ndindi Nyoro mambo zote ambazo zinamtoanga William Ruto, he has never been seen akimpiga William Ruto, hajawahi onekana ikimpinga kwa mambo yake, hajawahi onekana in any institution na kusema hayo ambayo William Ruto anapitisha nimepinga, huwa anapotea, hajawahi onekana. And this seems that this person is supporting the government. Huwezi nitoa hapo, hiyo ni maoni yangu. Sababu toa maoni yako, kama uko na maoni tofauti na mimi, toa maoni yako hapo kwa comment section, na tutaweza kuyaangalia na tutaweza kujachanganua hapo kwa comment section. Sababu uliwahi sikia President William Ruto akimpiga Ndindi Nyoro? Uliwahi sikia hata siku moja akimkemea? These people are doing the business together huko nyuma ya tent, lakini hatuwezi elewa. Msikilizaji, tunapofika mwisho wa hii video, niachie maoni yako kwa comment section. Asante kwa kukuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa hii video. Weza kulike, weza kusubscribe, comment, share, follow na Mungu ataweza kukubariki. Hapa ni People News Kenya. Asante.